Pia watafanya mabadiliko. Anaonekana Abdi Ali Wagdi Abdi Allah kwenda kuingia. Kadi nyekundu, amepewa kadi nyekundu kutokana na mchezo usio wa kiungwana. Tazama namna ambavyo alikuwa aliweka mpira katika deep freezer, lakini jinsi ambavyo alikwenda kuwania mpira Emad Eldin Salah Ali akajikuta akipokea kadi ya pili ya njano ambayo imempelekea kupata kadi nyekundu na ataukosa mchezo unaofuata. Angalia wapi pa kuweka mpira. Ajagun amefanyiwa madhambi, lakini mwamuzi anasema twende. Mwafaq Edi Mugadam Abubakari amesogezewa mpira, amepata nafasi na wakati, sukuma mpira Mohamed Mohamed ndio alikutana na cross ya Idi Mugadam Abubakari. Mohamed Abdulrahman Joseph Sidi, nafasi ya wazi za kusema hivyo, alikutana nayo David Richard Ulomi. Kama angekuwa mtulivu katika eneo kama hili, David Richard Ulomi pengine angeweza kunufaika na nafasi ambayo waliipata katika kipindi hiki cha pili. David Richard Ulomi, Ajagun Faris, pana cross ile imewekwa fika kwa kuchelewa. Osman naye pia anaonekana yuko pale akiwa aone namna gani anaweza kuingia kuja kuongeza kitu. Alifika kwa kuchelewa Mohamed Abdurrahman kuongeza kasi katika kikosi kama ilivyo pia kuingia kwa David Richard Ulomi na Omer Abdurazik. Haya, kona hiyo imepigwa, amefanikiwa kuweka bao. Nilikuwa namzungumza Yazir mara baada ya kuingia, alichokifanya ni kwenda kutumia nafasi, hasa akikutana na mpira ambao ulikuwa unazengea zengea karibu na lango, wala hakufanya ajizi. Alichokifanya ni kuelekeza tu mpira, nao mpira ukatii kuingia katika nyavu. Al Hilal anapata bao la uongozi. Amesimama Joao Mota, haelewi kile ambacho kinatokea Mohamed Mustafa, lakini Faris, ilikuwa ni kona ambayo ilichongwa na Abdul Ajagun, akaenda kugonga mpira Mohamed Yusuf Yakub, mpira ambao ukabaki unazengea zengea. Zama namna ambavyo alikuwa Mohamed Yusuf alikwenda kaugonga mpira ambao baadaye ulikuja kumaliziwa vizuri kabisa. Amefunga Yazid mara baada ya kuingia. Mahesabu aliyoyapiga Joao Mota, faida sasa wameipata. Nilikuwa nazungumza kuingia kwa Omer Abdurazik, lakini pia kuingia kwa Yazid, faida ambayo wameipata. Mabadiliko mengine yanafanyika. Bakhir yeye ataingia hivi sasa na Emal Esaman Sedeldin atakwenda nje. Paswa kufanya zaidi ya kile ambacho amekifanya. Haya, mpira juu juu sasa, zimesalia tu sekunde kutamatisha dakika zote 90 za mchezo. Na mchezo umetamatika, Al Hilal wakiwa wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mahasimu wao wa karibu kabisa El Merreikh, wote kutokea Sudan. Unaweza ukasema hii leo Khartoum mbabe ni Al Hilal. Mashabiki wa Al Hilal Omdurman ndio watakuwa wakizungumza zaidi, ndio watakuwa na bashasha na furaha kweli kweli kwa kile ambacho kimeendelea, wakiwa wamepata ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na mchezaji ambaye ameingia. Tazama cross ilipigwa, lakini kwa hivyo mchezaji ambaye aliingia Yazid Mohamed ndiye aliyekwenda kufunga bao. Ametamatisha hivyo katika uwanja wa Blue Jewel.
Ushindi ukiwa umekwenda kwa wenyeji wakiwa wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya El Merreikh. Dakika 90 zimetamatishwa hivyo, na sasa tunakwenda kupata uchambuzi, lakini baadaye tarejea hapa ni bampa tu bampa kumulika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Tagato James Tagato, tukutane tena hapo baadaye.